Unakumbuka siku ile tulijifunza somo ambalo linahusu madhabahu? Unakumbuka?
Nakumbuka.
Ulielewa?
Tulielewa.
Aha. Mimi siku ile nilielewa sana na kwa upana zaidi, lakini ninashangaa hivi tangu tuachane ulishaonana na huyu?
Hamna bado.
Hujaonana naye?
Bado sijaonana naye.
Lakini yeye kwa kumtazama, yani siku ile mimi nilijua tumeelewa wote, lakini mimi kwa kumtazama ninaona kama vile bado ni mbishi juu ya madhabahu.
Siku ile tulisema madhabahu, yani faida, umuhimu wa kuwepo madhabahu. Tukasema kwenye madhabahu ndipo ambapo Mungu alikuwa anachukua nini?
Sada.
Sadaka pamoja na huduma zingine kama kuponya wagonjwa, kufanya nini. Na hawa na hii tena, mimi Mwakipesile Mbarikiwa nilishamchukulia kama mwalimu wangu mkubwa kwa ujasiri alionao na ufahamu na utafiti alionao. Yule kijana ni mkubwa mno, unaweza ukasema ni Mungu, lakini basi tu alivyopewa yeye ni kwamba madhabahu tuliangalia hawa Mwakipesile huwa anasema hii ni Pentekoste, hii ni Pentekoste, na mimi ni Pentekoste na wala siwezi kuuacha Upentekoste, lakini anavyosema mtumishi wa Mungu mpaka huwa anajiona kweli ovyo. Michungaji yenu hii ambayo mimi naita ni mbwa mwitu wakali imejifanya nayo eti mikuhani. Hakuna cha kuhani leo wa namna hiyo, maana Biblia inasema yale ya zamani ni kivuli cha mambo yajayo, si ndio? Sasa kama ni kivuli, madhabahu ile Mungu alikuwa anashuka, anachukua sadaka, anatoa msamaha wa dhambi, anaponya magonjwa. Leo ni nini? Kuna madhabahu za mmoja mmoja. Aina za madhabahu sasa zipo hizi tatu: madhabahu ya mmoja mmoja, madhabahu ya wana wa Lawi, madhabahu ya kanisa.
Tatu. Sikoje?
Yaani ni aina za watu wanavyoelewa. Mnazipata hivi vizuri hizi? Mnazifahamu?
Na kusikiliza sifahamu.
Ufahamu kama hivi. Nimesema kuna madhabahu ya mmoja mmoja.
Hiyo ya moja moja, hebu elewesha.
Aha, madhabahu ya mmoja mmoja tuchukulie agano tangu Agano la Kale. Tumchukulie Kaini na Abeli. Kaini alikuwa na madhabahu yake na Abeli alikuwa na madhabahu yake, na Mungu alihusika nazo zote, ila ni mmoja mmoja. Tunakuja tuchukue hata wana wa Yakobo, sijui Yakobo mwenyewe nao walikuwa na naye alikuwa na madhabahu yake. Tuje tuchukue hata Ibrahimu wakati anaenda kutoa yule mwanaye wa pekee. Sasa mimi mkiniangalia hata mafundisho yangu wakati mwingine ni kama chotara. Wenyewe mnanichukulia kama chotara, lakini mimi huwa nachukua ni Yesu yule yule. Ile madhabahu ya nani? Ibrahimu. Ibrahimu. Hawa wanasema alienda kumtoa Ishmaeli, hawa wanasema alienda kumtoa Isaka. Sasa mimi siko katika hayo leo. Ni nani alienda kutolewa sadaka kule?
Isaka.
Ndivyo mnavyojua nyie ambao mnasikilizaga upande mmoja, lakini Biblia inasema sikiliza wote uchambue lililo nini, lililo jema. Sasa mimi hapo siwezi kuelezea. Mimi ninachoelezea, Ibrahimu alienda akatengeneza ile nini, ile nini, ile madhabahu. Tena walikuwa na mwanae ndiye aliyekuwa amebebeshwa yale makuni kwenda kutengeneza nini? Yale makuni. Ila madhabahu walienda kutengenezea huko huko. Hiyo ndio madhabahu ya mmoja mmoja. Na kumbuka nyingine huwa inanifurahisha tena, wala yule jamaa wala hakuhusika katika kuitengeneza. Yeye alikutwa na malaika pasi na kujua. Unajua wanasemaga wenzetu wa Kenya, pasi na kujua. Huyu alipopokea yule mgeni hamjui, akambembeleza kwamba bwana Hebu basi mimi nikupatie nani wala ukachakula. Yule mgeni pamoja na ukataa kidogo, baadaye akakubali. Alipoenda kumaliza kuchinja yule mwanambuzi na sijui mwanakondoo, mimi sikumbuki vizuri.
Nimepakumbuka.
Umepakumbuka? Wakati anataka kwenda kumpa mke wake apike, yule mgeni akamwambia weka pale tu pale, weka pale kwenye jiwe lile. Huyu naye akashanga, kwenye jiwe. Akachukua akaweka kwenye jiwe kwa faida yako wewe, huyu amepakumbuka. Ila mimi nasema dhabahu ya mmoja mmoja. Kuweka kwenye jiwe, kale kageni kakanyosha fimbo. Fimbo ilipogusa pale, huyu mjamaa akaona tu moshi unatoka, oho, na moto. Aha, kale kageni kakasogea na pale kwenye madhabahu hiyo, kakajitupia na mwenye moshi. Moshi unapopanda ndio likawa gari, kakapanda nalo. Huyu akabai kushanga, akamuita mke wake, mama wahi, njoo uone maajabu, na kuendelea. Madhabahu ya mmoja mmoja. Sasa jamani, tumeanzia mbali. Hii madhabahu ya kanisa, madhabahu ya wana Walawi wote mnaifahamu, si ndio? Haya wanayoigiza hawa, hii michungaji yenu hii ndio inaigiza hiyo hiyo madhabahu ya taifa la Israeli, wana Walawi, na Walawi ndio walikuwa makuhani. Leo hayo hayapo, hayo makuhani hayo hatunayo. Leo tuna madhabahu ya kanisa. Sasa kwa vile tumeanza zamani, hebu tuseme hivi, tutafute muda, sio mlikuwa mnapendekeza lini, ili tuiangalie vizuri hii madhabahu ya kanisa.
Hata kesho. Hata kesho.
Hata jamani, kwa hamu ya kuelewa au ili mradi tu kuelewa na kufanya, si ndio jamani? Tujitahidi sasa hiyo kesho eti.
Haya.
Haya, vizuri sana.